Eh?
Dua.
Eh. Napenda sana unachokifanya mzee wangu. Hela nyingi sana hiyo jamaa.
Ewa.
Eh bana.
Wewe uwezekani tunasafiri pamoja, tumekaa siti moja, alafu ule kuku nzima mwenyewe na kuangalia. Ule chipsi zote mwenyewe na kuangalia tu, alafu mwisho wa siku tufike Nkulango tuulize hapo wapi? Na kuambia tuko Misri, Kenya. Ewa. Eh?
Tunachana, tunaimba, tunacheka pia, upi bana? Huyu jamaa anaitwa nani vile, sorry.
Eh, Nselanondo. Nselanondo.
Huyu jamaa anaitwa Nselanondo. Nini mpaka ukaja na hii style ya aliyakuwa kuna watu wana style kama hii?
Unajua katika kutafuta na nini mazingira amenipelekea mimi kufanya hicho kitu. Ukizingatia kuna watu nawakubali sana kama Mtoe Dada, ila kuna mtu namkubali sana anaitwa Mjimanga G Sali.
Mjimanga. Mjimanga.
Namkubali sana mshikaji. Kwa hiyo mi nikasema nipite na hii kwa sababu nilikuwa solo. Sina, yani sikuwa na watu wa nyuma, sikuwa na watu wa, nikasema nipite hii na hii hapa kwa sababu solo naweza nikafanya mwenyewe kama hivi. Sasa nifanyaje? Nikaamua niishi na mazingira ya watu yani.
Yeah. Okay. Na imechange nini kwenye maisha yako yani?
Mpaka sasa yani ile katika hali ya kawaida ile kutokana na mazingira ninayoishi mimi. Watu wengi wananifahamu na nini.
Yeah.
Kabiashara kamekuwa kidogo kulingana na maisha yanaenda.
Au vipi eh?
Hata jamaa anatembea kwa mguu nini, naambia mimi ndo Nselanondo aka Makonde Nsela kutoka Mtwara.
Na kondensela.
Kwetu hatujazoea kuendesha magari, baskeli ukipata njo dili.
Yeah.
Lakini kawaida kutembea kwa mguu kutoka Nsanga Nkuu mpaka Mtwara mjini. Usiniulize baharini tunavukaje. Mungu ndiye anayejua.
Tupe ile ya shule ile. Kwamba shule za sekondari.
Hapo jamani, hapa nakumbuka zamani kweli shule za msingi. Wakati wenzetu wanaenda shule za santi santi zile, wanaenda vacation. Wanaenda Ngorongoro, Serengeti. Alafu sisi kwetu wanatuletea wana mazinga ombwe. Haki ya Mungu 50 50, mtu njo anazosha hela karatasi. Maisha yanaendelea. Walitufundisha ushirikina tukiwa watoto wadogo, mnategemea nini? Tutafaulu sekondari? Mimi nikiishia darasa 7 hapo hapo, shukuru Mungu. Maisha yaendelee, si ndio?
Si ndio?
Umekuwa yani hatukuoni kwenye yale makundi ya comedy ambayo tayari yani tunawafahamu, ama ukisikia kuna tukio fulani la comedy basi hao watu wanakuwa wanapatikana. Kwa nini hauko pamoja na hao watu, umekuwa unafanya comedy ya peke yako?
Mimi kwa sasa siko Mtwara. Siko Mtwara, naishi Dar es Salaam. Na comedy haikuwa serious hivyo kama ilivyokuwa sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi ndo kidogo nimekomaa nayo, lakini mwanzo nilikuwa nafanya for leisure tu kwa sababu ya fun.
Okay.
Lakini mwanzo sikukaza kama yani ilivyokuwa sasa.
Ile idea ya kwenye gari ya ilianzaje ama siku ya kwanza unafanya ile first clip, yani ilikuwa ni, yani ulikuwa kwenye mood ya aina gani? Ulijisikia tu ama ni kweli ulizamilia kufanya kile kitu kwamba huenda kuna kitu kilitokea ukiwa kwenye hiyo sehemu ambayo ulifanyia hicho clip?
Hapana, yani mood tu. Niliwaza tu nikaamua nifanye.
Okay.
Ikaenda nikaona kumbe inawezekana. Ndo nikarudi tena.
Okay, ni komenti gani ambazo ushawahi kuzipata kutokana na kitu unachokifanya zikakukata au sometime ukatamani labda uache hicho kitu Ambacho unafanya, na pengine pia ni comment gani ambayo uliipata kutoka kwa wadau ikazidi yani ikakupa moyo, ama ni comment mzuri ambayo hautoka uisahau kwenye maisha yako ya comedy?
Kiukweli katika swala la comments ambazo ziliwahi kunikata au ambazo niseme hazijawahi nikata, sijawahi kukatika kwenye comment, ni matusi tu ya mtandaoni, alafu nilishazoea kwa sababu nishawahi kuona kwa watu ambao walitangulia.
Okay. Wow, okay, yeah.
Alafu kuhusu swala la comment ambazo zinaniambia fanya, wewe unajua, ni zile comment za watu ambao walishanitangulia. Unajua mtu ambaye tayari alishatangulia alafu ulikuwa unamwona ni mkubwa tayari, akishakwambia bwana wewe unajua, fanya hivi, umeona? Yaani kuna hali fulani hivi yani unaipata mwenyewe. Mpango wa hela haujiishi ulipoishia. Ukweni hawataki CV, ukweni wanataka hela. Wewe kama una mpango wa kusoma, wewe endelea kusoma, lakini hela ndio kila kitu. Tutafuteni hela, tutafute hela swa. Maana yake tuache kuambiwa kata simu kuna mtu anakupigia. Maana ukaambiwa maneno hayo ni vijudi tafakari, nilipo hapa nani sisimizi au ling'orong'oro.
Yeah, okay. Ah, okay. Sawa, ni kweli kuna ile situation kwamba unampigia mtu simu alafu anakuambia, mnazungumza, anakuambia kasa kwanza kuna simu ya mtu hapa inaingia, simu ya muhimu. Unakuwa unajitafakari, kwa hiyo mimi sio muhimu ama ni vipi? Okay, sawa. Tunafahamu ya kwamba comedy ina changamoto nyingi sana, lakini comedy sasa hivi kwa Tanzania imekuwa kama watu macho yao yameshafunguka sasa hivi wanaamini kwenye comedy na swala zima la uchekeshaji. Je, tushapata idea ya kufanya stand up comedy?
Stand up comedy ndo idea ambayo ninayo sasa hivi na ndo kitu ambacho nakipigania nifanye.
Okay.
Na baadhi ya watu tayari nimeshakuwa nao kwenye baadhi ya maeneo na tushatengeneza mazingira, tunachosubiri ni kufanya tu.
Okay. Huenda kupitia hizo comedy chache ambazo tumeshawahi kufanya mpaka sasa hivi, kuna mafanikio ambayo tumeyapata ambayo yanazidi kutupa moyo wa kupambana zaidi.
Mafanikio ambayo nimeyapata ndo haya ya kufahamiana na watu ambao walishanitangulia na wananisogeza pale wao walipo.
Okay, connections.
Na mimi sio kwamba eti nafanya tu hii homeboy language, hapana. Mi nafanya vingi.
Okay.
Mi naweza nikapita kila mkoa wa Tanzania unaojua wewe. Napita kote.
Tulikuwa hapa na mhasibu wa sanaa ya maigizo Mtwara.
Maigizo Mtwara, eh.
Yeah. Pia comedy ni maigizo. Tushajiunga kule ama tupo tu wenyewe bado kule hatujajiunga? Na kama tushajiunga tayari, ni unadhani ina mchango gani kwenye tasnia yenu kiujumla?
Bado sijajiunga na mimi unajua sanaa nilianzia hapa. Nilianzia hapa, tulikuwa tuna kundi letu lilikuwa linaitwa Ocean.
Okay.
Tulikuwa tunafanya mazoezi pale Blantyre zamani. Tulikuwa na hao akina Saimba ambao sasa hivi ndio Tabu Mtingita alikuwa anajiita Saimba.
Ah.
Tulikuwa na watu wengi yani. Ila tulikuwa wawili ndio tulikuwa comedian kwenye ile group. Kama mimi leo naitwa Nselanondo, ila mshikaji anaitwa Makondensela. Na yule mshikaji uko vizuri sana.
Oh.
Kwa sababu wakati mimi nipo kwenye mihangaiko yangu ya kimaisha mengine yani, mshikaji bado alikuwa anafanya comedy mpaka akashinda award ya Comedy Search ya mtaani ile. Kuna kinywaji kilikuwa kinafanya Comedy Search.
Okay, sawa.
Lakini yeye akaja akashinda award kwa kutumia lafuzi hii. Ila sasa hivi na yeye ame advance kwenye mihangaiko mingine, si unajua mazingira.
Yeah.
Basi ndio hivyo. Ila washikaji wako vizuri sana.
Jamaa, okay, jamaa anataka kuweka kwenye ngoma yake, tunafanyaje?
Dua tu.
Shilingi ngapi?
Mipango si tunaongea
Ah, chimbo.
kawaida. Kuna sehemu nimeenda nikakutana na Masai mmoja.
Eh.
Yaani washazoea, si unajua Masai wengi wanakuwa walinzi.
Eh.
Ndio.
Hasa Masai mmoja akawa anaitwa, "We Masai, We Masai, jamaa akamaindi. Anasema achana na mimi, Masai ni babako, naitwa Ezekieli. Yaani
Okay.
akataa Masai, anaingia kwenye jina la kizungu la Ezekieli.
La Kizungu Ezekieli.
Tuache na Mayele.
Mayele au sio? Wewe mwizi uliniibia simu. Urudishe simu au kuna namba munitumie. Kuna namba ya demu mmoja ni msevu Mayele, njoo niweka mjini. Tuma namba hiyo.
Au sio?